Kwa habari ya sadaka na dhabihu, kwamba Mungu anasema mtumikie kwa akili zako zote, ndio? Kwa nini kingine?
Mali yako zote
Kwa mali zako na kwa nguvu zako zote.
zote.
Sasa hapa tumemtumikia Mungu hapa kwa nguvu za kuimba, kwa nguvu za kumshangilia na nguvu nyingine tu. Lakini Mungu huyu anasema mtumikie pia kwa mali zako, na hizo mali unazitoa na ina system yake ya kutoa. Mfano wa kwanza wa kutoa dhabihu, mfano wa kwanza wa kutoa sadaka, mfano wa kwanza wa kusacrifice, alisacrifice Mungu mwenyewe. Zungumza baada ya Adamu na Eva kufanya ile dhambi, alifanyaje? Aliua mmoja kati ya wanyama ili kusudi wale binadamu wafunikwe ngozi. That was a sacrifice. Amen. Lakini akaona hiyo haitoshi, akawapa wana wa Israeli njia nyingi za kusacrifice kwenye kitabu cha Walawi, zimezungumzwa nyingi sana, ambapo sasa wana wa Israeli wenyewe wana sacrifice kwa Mungu kwa kutoa wanyama wao, kwa kutoa mazao yao, kwa kutoa vitu vya kila aina kwa Mungu wao. Amen. Na haikuanzia hapo kwa Walawi tu, hata ukienda kitabu kile cha Mwanzo, ukimleta watoto wa Adamu, huyu anaitwa Abeli na huyu mwingine anaitwa nani? Kaini. Wote walikuwa wanatoa sadaka kwa Mungu wao. Mmoja alikuwa anatoa ya wanyama na mmoja alikuwa anatoa mazao ya mashambani. Amen. That was a sacrifice. Ili kusudi kumhana, ili kusudi kumuinua, ili kusudi kujali, ili kusudi kukaa karibu na Mungu kwa kupitia nini? Sadaka. Mbele tutakuja kuona kwamba kwenye kutoa sadaka kuna masharti yake. Wote walikuwa wanatoa, lakini mmoja alikuwa anafuata vigezo na mwingine hakuwa anafuata vigezo. Amen. Abeli alikuwa anatoa sadaka zake akiwa cha kwanza anasema first fruit, mazao ya kwanza, alafu kiwe kinono. Hivi nikisema kinono mnanielewa? Amen. Ningekuwa nimezoea ningemuita mtu mmoja alafu mchague hapa nani mnono. Njoo, njoo, wewe msanii njoo, njoo. Baba si mrefu kuliko mimi. Alafu ana meno meupe kuliko mimi. Alafu anaimba. Sasa umeambiwa ukatoe sadaka. Natoa mfano kwa jamani. Ukatoe sadaka na yule unamtolea unataka umfurahishe. Na umeambiwa utoe kinono. Utamtoa nani? Mmoja akawa anatoa cha kwanza na vinono na mwingine alikuwa anajitolea. Amena. Mmoja akapata kibali, mwingine hakupata kibali, kwa sababu hakufuata ile sheria inaitwa a law of the first, yani cha kwanza. Alafu cha pili kiwe nini? Kinono, kinachopendeza. Sasa sijajua ndugu yangu, sadaka yako unayoitoa je, ni ya kwanza? Alafu pili, je, hapo mtanichukia hapo. Amena. Hapo unaona watu wameanza kunyamaza because I can read your faces. Maana mtu anafikiria nimelima mpunga wangu, wetu tunaita mchele. Mchele haulimi jamani. Unaulimwa nini? Unaulimwa mpunga. Unauzwa dukani ni nini?
Mchele.
Ni mchele. Tunaukula kwenye sahani ni nini? Ni wali, sawa? Sasa umelima mpunga wako, umepata gunia zako 20. Si ndio? Mungu anasema kabla hujala unatakiwa cha kwanza umkumbuke nani? Mungu wako. Upende first fruit. Lakini wewe unafikiri ulikuwa na madeni, unafikiri kwa mtaka umpeleke mtoto chuo, unaona bora umaliziane na yale kwanza, halafu kinachobakia ndio ukipeleke.
Sawa sawa. Na ukienda kwenye sheria 10 ya fungu la 10 anasema ni 10% of your gain. Yaani katika umepata gunia 200, gunia ngapi za kupeleka kwa kuhani? Haya, najua wenyewe. Kwa hiyo ina sheria yake. Kwa hiyo kuna hiyo wanasema law of the first, lakini cha pili kilichonona. Halafu sasa kwa nini tuende kwenye sheria nyingi? Sawa, 10% inasema upeleke gunia mbili kwa mfano, chukulie. Si ndio? Umepata 20. Unatakiwa upeleke gunia mbili. Ukipeleka gunia tatu ni dhambi. Ukipeleka gunia moja unusu na ukipeleka gunia mbili net imenona. Gunia mbili net imenona. Ukipeleka gunia mbili na nusu imenona. Kwa hiyo ukipeleka net manake haijanona. Na sheria imekwambia upeleke. Lakini ukiongeza kidogo jamani, sio imenona, si ndivyo? Kwani ukipeleka ng'ombe aliyekonda au aliye kawaida na yule aliyenenepa, si wote si ng'ombe. Lakini kwa upeleka yule amenenepa ili kusudi iwe imenona. Najaribu kuongea lugha ya taratibu, sasa sitaki kurukaruka wala ikuingie hiyo dozi. Kwa hiyo sadaka pia inatakiwa imefanya nini? Imenona. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna ile ya kisheria fungu la 10, lakini pia kuna ile sasa ya kawaida. Nikiangalia hapa naona kuna thanksgiving, shukrani, si ndio? Nikiangalia hapa kuna tithe ambayo ni fungu la 10. Nikiangalia hapa kuna offering, sadaka hii ya kawaida. Hii sadaka Paulo anasema kila Jumapili tenga pesa. Sawa? Nimeona makanisa mengine hawataki kupeleka pesa hii, umedondosha hivi. Wanasema ukiingiza kashilingi kale akalia mbona mle ndani umepeleka iliyo kilema. Amen. Hivi niwaulize huku kwenu sasa, chukulie mtu akipeleka mahali na akalipa pesa, anahesabu bili, ameambiwa siku ngapi, anahesabu bili au anafanyaje? Niambie mtu wangu. Mahali ameambiwa alete pesa ya Kenya pengine 10,000, anapeleka, unafika mahali ndio hapo unahesabu pa, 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 pa. Au unafanyaje? Mbuzi. Sawa, nichukulie kwenye hela, maana sio wote wenye mbuzi. Kule kwetu tunasema kama unaleta hela hutakiwi kuhesabu kipaka, unatakiwa uweke kwenye bahasha. Unaelewa? Kwa sababu ya nini? Ya heshima, kwamba kile kitu haununui, bali unakuwa hana haki na wewe kuchukua binti wa watu. Amen. Kwa hiyo kuna heshima hata kati ya kutoa hela. Sasa nataka kusema ni nini? Kwamba hata ile pesa ya sadaka unakuja umetakiwa umeshapanga toka nyumbani, na ikikaa kwenye bahasha inapendeza zaidi. Wakisema sadaka, sio tu umefika hapo hivi ndio unaanza kutafuta. Ukiona mapema yaliyobakia mwisho mwisho wale ndio una na ngondo bana heshima. Tayarisha kabla, alafu iwe ilionona. Mzee, mtanikasirikia, mtanipenda eh? Mimi nataka unyakoo ukija usiache. Sawa, twende tukakutane huko kwa Bwana. Nimeanza na nini? Na fungu la 10, lakini pia nikaweka ile first fruit. Mimi mwenyewe nilipata mtihani. Nilipata mtihani. Mtoto wangu alipata ajira, aenda sehemu, na nimefundisha sana mambo ya mafungu ya 10. Sasa ananiambia kwamba mshahara kutoka wiki ijayo, na sheria inasema lazima atoe ile mshahara wa kwanza. Sasa nauliza baba, sasa nifanyeje? Na mimi ndio mwalimu. Nikamwambia toa hela yote. Sasa nikitoa hela yote itakuwaje? Nikamwambia toa hela yote. Sasa unajua hapa tunapokaa, nimekwambia toa hela yote. Mimi nitaishije? Nikamwambia si mimi si babako. Unaona mimi si babako. Wewe toa. Kwa bwana. Kabla sasa sikiliza, maana nikajua huyu sasa atakosa yote. Nikamwambia nenda kwa mchungaji wako. Kamweleze kwamba huu ndio mshahara wako wa kwanza. Ni kiasi fulani cha pesa, si ndio? Lakini kwa sababu uko mji mwingine na utashindwa kuishi katika nyumba hiyo, unatoa nusu ya mshahara mzima. Na mwezi unaofuata unakuja kumalizia nusu iwe complete, si ndio? Lakini pia plus 10%. Na ikabidi afanye hivyo, lakini mimi nikabidi Ni msubsidize, yani nimuongezee aweze kuishi. Unaelewa? Kwa hiyo najua mtihani ambao watu unawapata kuhusu fungu la kumi, kwamba umekopa, pengine umelima, umekopa, unatakiwa ulipe, unadaiwa, unafanyaje? Amen. Basi wewe mshirikishe malaika ambaye yuko kwa ajili yako, utaona kuna ufumbuzi, mradi utimize hiyo kitu. Sasa hiyo ilikuwa ya kwanza kabisa ambayo nimezungumza kwenye Mungu. Nimeshazungumza Mungu ameofa mwanawe na wewe mwenyewe umeofa mwili wako, lakini pia Zaburi 119 108. Kuna mtu hapa anisomea Zaburi 119? Yes. 119 108.
119 verse 108
Yes.
nasema hivi, ta ĩtĩkĩra mahaki ma kanua gakwa, Jehova, maya ngũruta o na mwĩyendero, nawe ũkĩmenyithagie matua macio maku.
Amina. 108 anasema, E Bwana, uzilizie sadaka za kinywa changu na kunifundisha hukumu zako. Kwa hiyo unamwomba pia Mungu alidhie, yani akubali sadaka hizi za kuimba, lakini pia za kutoa, kama umefuata masharti ambayo umepewa. Kwa sababu unaweza ukatoa sadaka na isikubaliwe, kama tulivyosoma kitabu kile cha Warumi 12:1, anasema mwisho anamalizia iwe ibada ya maana. Kama kuna ibada ya maana, pia kuna ibada isiyokuwa na nini? Na maana, which is not pleasing to God. Sasa ili kusudi hata sadaka yako iwe pleasing to God, lazima ufuate haya masharti. Na hiyo ndio kazi ambayo mimi nazunguka nayo kuambia hapa. Nifanikiwe mimi, nataka ufanikiwe wewe. Sawa sawa jamani. Haya, twende hapo, tunahama twende kwenye vitu vingine. Tithing tumeshaeleza, lakini kwenye tithing pia tusome kitabu kile cha Malaki. Tuende kusoma kitabu cha Malaki, tukasome sura ya 3. Yes, sura ya 3 pale kuanzia mstari Malaki, Kiswahili Malaki, Kiingereza mnasema Malachi. Malachi. Sasa ndio maana nimeuliza tuongee Kiswahili, tuongee Kiingereza au tuongee Kikuyu? Kwa hiyo kama ni eti mzee tuongee lugha gani? Kiswahili. Kiswahili nasema Malaki. Kiingereza wanasema Malachi. Kikuyu mnasema
Mariko.
Mtajua. Nimeshaanza kucheza hivi mtajua. Nitakuwa mnanifundisha. Mtaniita tena kweli? Au msema dai baba yule. Hey. Sasa hapa kwenye hiyo Malaki sura ya 3 mstari wa 7 anasemaje? Tokea siku mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula cha katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo. Kumbe basi unapotoa zaka unamjaribu Mungu. Unamjaribu katika nini? Akuongezee kile kinachokuja, lakini pia akuletee ulinzi wa yale unayopata. Sikiliza hapa mbele anaposema, asema Bwana majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni. Mungu anafungua madirisha ya baraka zako. Amena. Mungu ndiye anakufungulia. Sasa wewe umetoa zaka, tena hii katika zote hii ndo tuseme sheria yenye ahadi. Ukiangalia sheria yenye ahadi ni hii na ile kwenye 10, kwenye zile sheria 10 za Mungu, ile ya 5, waheshimu baba na mama yako ili kusudi upate heri na miaka mingi ya kuishi duniani, si ndivyo? Ile ina ahadi na hii ina ahadi kwamba ukifanya, yani ni automatic, kama ilivyo ile kwenye sheria ya Zaburi ambapo kwenye Malaki tumeona, lakini kwenye Proverbs pale 11:24, soma hiyo Proverbs 11:24 utaiona faida yake ukifanikiwa kutoa. 11 11:24 24.
Kaburi ka Thimo 11 mweri wa 24 auga atĩrĩrĩ, kũrĩ ũitangaga na akongererekaga makĩria, na kũrĩ ũthunaga gũkĩra kwagĩra.
Na no gũthĩna athĩnaga.
Kuna atawanyaye, huyu amegawa. Umeelewa? Kama wewe unacho ukapeleka kanisani. Sasa huyu amepelekwa anaitwa atawanyaye huyo. Kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Kumbe wewe unaitoa fungu la 10, unaona kama umetoa, si ndivyo? Lakini unaongezewa zaidi. Sasa yule mwenzangu ambaye anabanabana anasema kuna azuiaye isivyo haki. Huyo sasa ni mnyimi mpaka kwa Mungu. Yaani anazuia lakini sio kwa haki. Nini kinachompata huko mbele? Mzee hapa ameshawasomea kwa lugha ya kweli kwamba huyo mtu shida yake lakini huelekea uhitaji, yaani manake shida zake hazitaishi. Atapigika. Umeona? Kwa hiyo kuna faida katika utoaji. Katika utoaji kuna faida, unazidishiwa. Lakini ukiminya shida zako haziishi. Ngo. Nimeongeza Kiswahili cha Tanzania sasa. Nikisema ngo mpaka na jicho unafanya hivi. Yaani hutapata kamwe. Sawa sawa. Kila siku wewe utaonekana tu una shida. Basi maana mengine sasa muda umeisha. Basi kwa hiyo kama nimekwambia kuna fungu la 10, nimeshawaambia sadaka hizi za kuofa kila siku Jumapili tenga pesa, kuna mbegu. Kama unachukua hindi moja, una shamba la eka moja, ukachukua hindi ukapanda, hivi unategemea kuvuna nini? Mwindi mmoja unatoa mahindi haya mawili ambao ukihesabu zile pengine kinajaa hiki. Lakini kama una debe zima ukaweka ndio utavuna sana. Kwa hiyo utakapopanda sana ndio utakapovuna sana. Sawa sawa. Ndio formula hiyo hapa ni formula. Lakini pia anasemaje, shukrani ndio kama hivi kuonesha appreciation. Lakini pia kuna sadaka ya nabii. Jana nilikuwa nalitoa pesa fulani, nilifundisha wiki ile juzi. Mama mmoja akawa ameniletea hela. Baba chukua hela. Sasa nilikuwa na mtumishi mmoja wa Mungu, sasa sijui kama fundisho hilo wanao. Yule akasema chukua hela peleka pale madhabahuni, yule mtumishi wa Mungu wa kanisani. Lakini mama watu wametoka huko kuja kuniletea mimi pesa. Na mama wa kawaida nikimwangalia mimi na yeye, uhitaji yeye anaweza kuwa na uhitaji wa pesa zaidi kuliko hata mimi. Lakini mama yako amekuja kabisa ananiletea. Nikamwambia usimzuie huyu mama, hii anatoa sadaka kwa nabii. Sababu Mungu amesema uwajali hao watu. Mimi nikimbariki moyo wangu ndio baraka zinakuja kwake. Kwa hiyo jamani, msiwanyime manabii wenu. Ndio? Msiwanyime. Kimuona amekaa sawa sawa, una kaela nini, mpe. Kwa sababu kwake yeye pia kuna masikini wanakuja, kuna wageni wanakuja, kuna watu ambao wana mahitaji, kuna watu ambao kuna vitu ambavyo wanavihitaji. Unaweza kukuta pengine hapa kanisa anaweza kununua yeye peke yake, yeye ndiye amekuja na begi lake, lakini una nyumbani kwako una shamba lako, yote unafanikiwa kwa sababu ya maono aliyokuwa na yeye, anahangaikia katika hili. Muone nabii wako, muone malaika wako. Ndio kuna hiyo sadaka wanaita ya nabii. Amen. Haya, kuna mchungaji mwingine anasema machangizo ya ujenzi na shughuli mbalimbali. Kisikia machangizo, kuna watu wengine wanasema makanisa naye yamezidi, kila siku michango, kila siku michango. Je, tungekaa katika sehemu nzuri na marumaru hapa na taa zinawaka, mziki wa nguvu kama hivi bila machangizo? Je, sisi tunatumia wazungu? Wazungu wenzetu wamefanikiwa kule majumbani kwao. Kwa sababu nini? Wametoa sana sadaka kuja huko Afrika. Sisi tunaona kama tumevaa nguo za mitumba tunafurahia, wao wanazidi kunemeka. Sisi tufanye cha kwetu, sababu hata wao wenyewe sasa hivi washaanza kupigika huko vita kila siku. Amen. Sasa machangizo, usije ukachoka. Ukiambiwa kuna ujenzi sawa, ukiambiwa kuna nini sawa, ukiambiwa yule mzee yule alitoka Tanzania yule anataka kuja hapa akae wiki nzima kumfundisha neno fulani, changizo, usikatae, kwa sababu neno ni kwa ajili yako. Kuja mpaka huko kutoka Tanzania huko inahitaji pesa. Amen. Kwa hiyo mimi ni mzungu na kiwanda ni humu humu. Amen. Kwa hiyo unapotoa machangizo ujue kuna maono juu katika hayo ambayo. Amen. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi na uwezeshaji wa aina mbalimbali. Kwa kifupi somo langu nimelikatiza, lakini hapa nimemaliza maeneo yote ambayo nilitaka niyazungumze. Nilitaka yote ambayo nilitaka kuyazungumza nimeyazungumza, ingawa mengine kwa kifupi sana, lakini kwa ujumla nataka kufundisha kuhusu nini? Kuwa na moyo wa kujitoa kwa Bwana, kwa kutumia muda wako, kwa kutumia mwili wako, kwa kutumia sauti yako, lakini pia ujue Bwana kwa kutumia mali zako, ambapo ikiwepo na pesa, ikiwepo mifuko ya simenti, ikiwepo kuleta bati, uwepo na ujuzi ambao Mungu amekujalia ili kusudi kazi ya Bwana iweze kwenda. Amen. Sasa kuna wale watu ambao wanaweza wakawa Wana struggle katika hiyo. Mimi nimepita kustruggle fungu la kumi likitoka wanangu. Yaani nimepata mshahara huu hapa kutoa fungu la kumi. Yaani nasema kabisa kitu ndani kinanibana. Yaani kinanibana. Amen. Kuna watu mlevi nimekwambia akisikia hivyo anasikia shida. Ni wangapi wanaokoka hapo wamerudi nyuma? Tena wengine walikuwa watumishi kabisa. Amen. Lakini kuna watu wangapi ndio wasema mambo ya uasherati, mambo ya ulinzi, yote haya yanakuwa shida. Lakini Mungu anasema hakuna linalomshinda. Amen. Hakuna jambo ambalo yeye linamshinda. Hakuna jambo ambalo ni gumu kwa Bwana. Je, kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo lililoliweza? Je, kuna jambo gumu lolote asiloliweza? Ndugu yangu, kama nilivyosema somo nimemaliza, ila sasa nataka niombe na wale watu ambao katika maisha yao vitu vyote ambavyo nimezungumza wana struggle, ili kusudi Mungu wetu huyu aliyetupa neema. Maana kwenye Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 4 mstari 18 inasema roho ya Bwana hii juu yangu ili kusudi niwahubirie wanyenyekevu. Amen. Wale wanyenyekevu wamempaka mafuta Bwana ili kusudi kuwafungua watu kutoka kwenye vifungo vyao. Sasa unaweza ukawa na kifungo hiko, una struggle katika hilo, au mumeo ana struggle katika hilo, au kuna hali fulani fulani. Nataka niombe na wewe.
Ũrĩa ũkwenda gũkĩra ahoe.
Amen. Nataka niombe na wewe. Nasikia mzigo katika hilo, ili kusudi uweze kutimiza ile fungu la kumi, ili kusudi uweze kufika sawa sawa ambapo pale Mungu anataka, ili kusudi uweze
Gũta nĩũkoragwo. Yes.
Ndio niko nani? Ule wimbo wa jambo
Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Kuna neno gumu lolote usiloliweza? Ambia Bwana siku ya leo. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
katika jina la Yesu. Naomba sala hii wakati umemkaribia Mungu, ukijaribu kumeditate as I told you before, kwamba umuone Mungu wako yuko hapa, kwa sababu wewe una struggle, sio kwamba hutoi, unatoa kwa kustruggle ili kusudi Mungu ashushe neema yake na nguvu zake, uwe na moyo mwepesi wa kumtolea. Amena, ili kusudi milango ile ya baraka ikafunguke, lakini akamzuia yule alaye. Amena. Kwa hiyo mimi ninapokwenda kuomba, kama utaomba kwa sauti, utaomba kimya kimya, sawa, lakini mimi namkaribisha Mungu, sababu Mungu amenipaka mafuta kwa ajili yako wewe. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mtakatifu, Baba yangu wa mbinguni, wewe uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka sana.
Yes. Yes. Yes.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wewe ambaye umeshusha neno lako sawa sawa na tone la maji ya mvua linaposhuka kwenye nchi ambayo uko pembeni ya mto, ili kusudi ule mji ustawi.
Yes, Lord. Yes.
Na ninaliita jina lako na nguvu zako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu ambaye wewe umejua kila kitu, Mungu ambaye wewe ufunguaye, Mungu ambaye wewe ukupae, Mungu ambaye ukuponyaye, Mungu ambaye unatajirisha, katika jina la Yesu Kristo, mali yote ambayo iko hapa duniani ni ya kwako.
Yes. Yes. Yes.
Mungu, watoto wako wanatoka kwa jina lako, wamekuja wenyewe Baba mbele zako wakiomba nguvu na uwezo wako, yende kashuke kwa watoto wao, ili kusudi Mungu kaangalie mioyo yao, uende kwa kubalie, uende ukapokee sadaka zao. Mungu kafungue milango ya baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, Baba Mungu kae mahali pa juu, mahali palipoinuka, naita jina lako Jehova katika jina la Yesu. Neema yako ya utoaji, neema yako ya utoaji, neema yako ya utoaji iende kashuke kwa baba huyu, ikashuke kwa dada huyu, ikashuke kwa mama huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mtakatifu wa Wakijiachia katika moyo. Mungu unaangalia mioyo yao, unaangalia mioyo yao katika jina la Yesu. Afungue kila aina ya vifungo, kila aina ya kifungo anapotembea huyu baba, kila aina ya vifungo vinavyomshikilia, maana Mungu umesema hakuna jambo linalokushinda. Kwenda ukamfungue kutoka katika vifungo vyako katika jina la Yesu Kristo. Mwangalie baba huyu, mwangalie dada huyu, mwangalie baba huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu afungue, Mungu afungue, fungua milango ya baraka, fungua milango ya baraka katika jina la Yesu. Fungua Baba katika jina la Yesu, fungua milango ya baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fungua milango ya baraka, fungua milango ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Milango ya baraka, milango ya baraka, milango ya baraka, na moyo wa kujitoa, moyo wa kujitoa, moyo wa kujitoa kwa baba huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Milango ya baraka, milango ya baraka, fungua Baba katika jina la Yesu, maana ni ahadi yako, ni neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fungua baba huyu, fungua baba huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mtakatifu wa mbinguni, Mungu nakujua wewe unatenda sawa sawa na neno lako, ni neno lako mwenyewe. Mungu umeshusha neno hili ili kusudi kuwafungua watu katika jina la Yesu. Fungua, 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 fungua katika jina la Yesu. Fungua milango ya baraka, moyo wa aibu, moyo wa nyama, moyo wa nyama ukajengeke kwake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Moyo wa nyama, moyo wa nyama, jenga, jenga katika jina la Yesu Kristo. Fungua, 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 fungua kila magonjwa, kila magonjwa. Sema unawasamehe dhambi zao zote, unaponya magonjwa yote. Basi Mungu, kwa unyenyekevu watoto wako wakuja mbele zako, ili kusudi Mungu uende ukawasamehe madhambi yao yote. Basi Mungu sasa ukawaponye magonjwa yote, umasikini, ufukara, kufuatiliwa na magonjwa, mikosi, mabalaa yote, toka, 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 wakawe huru, wakawe huru, wakawe huru, wakawe huru kwa jina la Yesu. Na achilia mafuta ya uponyaji. Yes, mafuta ya uponyaji yakatembee, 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 yakatembee kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu wa mbinguni, wewe uliye mwaminifu, wapokea watoto wako, kawape moyo wa ujasiri wa kukaribia wewe, maadamu upo, katika jina la Yesu.
Thank you. Semeni amen. Semeni amen. Mungu awabariki na Mungu awainue.
Ngai witũ amũrathime na amwambararie.
Na ile mashida iko mbele zangu,
Na ũndũ ũrĩa wĩ mũritũ mbere yanyu, Ngai witũ aromwehereria.
yaani Mungu akuondolee. Nahitaji Mungu ambariki.
Na kĩrĩa Ngai witũ amũrathime.
Kama kwa kuja na Mungu.
Ngai arathimwo.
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 Hamwe na family yake.
Hamwe na bamĩrĩ yake.
Ngai wamwongerere kĩndũ na kĩngĩ. Na akuongerere hinya waku wa gũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Ĩkũtagĩrĩte mũno nĩ wako. Nĩ ũndũ ũngĩ.
Piga mingi.
Nĩkĩo mũthuri.
Tubariki.